ESMA PLATNUMZ hataki tena bana kuwa single. Hii ni kauli ambayo ameitoa via IG story yake leo kama njia of course ya kumpongeza Raya the Boss ambaye ni mke mtarajiwa wa msanii wa Bongo Flava Barnaba Classic ambaye hivi karibuni alibadilisha dini ili kufunga ndoa na Raya. Kupitia Instagram story yake leo ESMA PLATNUMZ alidondosha ujumbe of course kwa ajili ya kumpongeza Raya the Boss, lakini pia kumwambia kwamba naye pia anatamani kitu kama ambacho kimemtokea Raya na Barnaba kimtokee yeye, apate mume, labda apate mtoto wa mtu ambaye yuko tayari kubadilisha dini ili kuwa naye. ESMA PLATNUMZ kupitia akaunti yake ambayo iko verified _ESMA PLATNUMZ aliandika @RayaTheBoss, nimejikuta na mimi na kuonea wivu, si atokee mtoto wa mtu Mkristo anipende mpaka abadilishe dini kwa ajili yangu mjane mie. Kumbe inawezekana bwana, sitaki usingo sasa, ajitokeze aslim tu kwa kweli kwa ajili yangu. Na emojis pale of course za furaha za kucheka. Inaweza kawa ni posti tu ya kimasihara kama njia ya kumpa shout out Raya the Boss, at the same time kumtakia kila laheri Barnaba kwenye ndoa yao ambayo ndo inakuja hiyo maybe mwaka huu. But mwisho siku of course ESMA PLATNUMZ hajawa mtu wa kuweka siri sana kwamba hataki tena kuwa kwenye mahusiano ambayo yako serious na haamini tena kwenye swala zima la mapenzi. Yeye anataka kubaki tu kuwa single, lakini focus yake zaidi ni kuwa na furaha. Na hizi ni jumbe ambazo tumekuwa tukikutana nazo kupitia Instagram yake pale ambapo anagonga photoshoot mpya, basi huwa anapeleka hizo picha live pamoja na hizo caption kwamba she's just happy na hahitaji kuwa na mahusiano, ndoa na vitu vingine kama hivyo. But anyway, kama sasa hivi yuko tayari kwa chochote, kama mtoto wa mtu atajitokeza ataslim kwa ajili yake, basi we'll see kama ESMA PLATNUMZ atarudi tena kwenye ndoa.